Nimekukuta. Hivi Mauwezo, familia yangu mimi imeshakukosea nini wewe? Eh?
Mbona sikuelewi ndugu yangu?
Utanielewa tu. Hivi kweli Chazi ni wakundanganyia msichana wangu?
Ndugu yangu mimi sikuelewi kabisa. Yaani sikuelewi kabisa.
Ngoja nikwambie. Leo katika matembezi yangu nimemfumania mvulana wako pamoja na binti yangu mimi. Na mbaya zaidi amempa na hela, inachomaanisha kwamba anamaanisha mimi siwezi kumpa hiyo hela. Si ndio anamaanisha hivyo?
Mradi yupo huyo Chazi. Ngoja nimuite.
Mwite, mwite.
We Chazi! We Chazi!
Naam mkubwa.
No, mwana Isaya mkubwa wewe.
Mbona sielewi?
Mama.
Umefanya nini huyu mama?
Mama nashangaa tu na wewe ndio umeniita. Mimi sijafanya chochote.
Tena ukome. Naomba ushike adabu yako. Nimevuka miji mingapi hapa mpaka nimekuja kwenu? Eh? Mama Uwezo, mwambie kijana wako amwache binti yangu. Binti yangu bado anasoma. Sisi tunaelewana?
Mama muongo bana.
Chazi, umefanya nini huyu mama nakuuliza?
Mama mimi sijafanya chochote bana kwa huyo mama. Mimi sijafanya chochote. Mimi si ndio mmeniita nyie hapa.
Kwa huyu mama ni muongo? Huyu mama ni muongo?
Muongo bana, muongo mama.
Mbona mnanichanganya?
Mwambie mtoto wako aniachie binti yangu. Binti yangu bado anasoma. Sijui tunaelewana? Na akiendelea jela inamuhusu.
Wapumbavu wakubwa nyinyi. Chazi mwanangu, huyu mama wafanya nini kwa binti yake na kuuliza muda wote?
Mama hao wengine wananiumiza mama, wataniua bure tu bana. Mimi sijafanya kitu chochote. Wengine ni wanga tu hawa mama.
Sasa huyu mama ni mtu mzima na hiki kijiji unakifahamu. Shauri yako.
Mimi mama sijafanya chochote lakini.
Toka hapa. Mbona wananichanganya hawa watoto? Huyu hili, huyu hili. Baba yao naye kija shida.
Hodi.
Karibu.
Ah, asante.
Karibu wangu.
Naam.
Karibu sana.
Asante sana ndugu yangu.
Tupo. Unajua nakuwa na great great tumbako hapa. Sasa wangu lete kiti hapa.
Ah. Sawa.
Karibu kwa kiti ndugu.
Asante ndugu yangu.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Ndio, vipi lakini shemeji mzima?
Ah, jambo.
Eti. Karibu sana kiongozi.
Ah, asante. Ah, Uwezo.
Ndio.
Nimekuja hapa na jambo moja. Naomba unisaidie. Ah, si unajua lile bonde la huku chini lile bonde la Mzee Kambi.
Lile bonde hapa chini la mzee Kambi lile.
Ehe.
Nalifahamu vizuri.
Ah, lile bonde linauzwa. Na kama unavyojua nimekuwa nahangaika katika mbuga yangu, kuna muda mwingine inajaa maji, mara nyingine isijae. Umeona? Sasa lile bonde huwa linajaa maji kila mwaka. Nilikuwa naomba unisaidie 50,000. Alikuwa analiuza 200,000 ila tumeshushana shushana mpaka 150,000. Na mimi ndani nina 100,000 tu. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie, uniazime 50,000 nikalichukua lile shamba.
I say pole sana rafiki yangu. Kwa sababu niliwahi kukwambia habari za kununua kiwanja. Kwa hiyo pesa ndio ipata yote nimeenda kununulia kiwanja mjini. Yaani sina hata senti 5 ndugu yangu.
Uwezo. Wewe mwenyewe umeona kwa jinsi gani ninavyohangaika. Nisaidie ndugu yangu.
Mayongo, hivi mimi na wewe tumesaidiana mangapi? Eh? Mimi mwenyewe natamani upate ile shamba. Lakini mimi kama nilivyokuambia, sina pesa ndugu yangu, sina hata senti 5. Ningekusaidia tu ndugu yangu.
Uwezo. Mimi najua wewe Uwezo kaacha kunisaidia eh? Si unajua, hebu angalia jinsi gani nimekuwa nahangaika ndugu yangu, nisaidie.
Mayongo, Tumeshasaidizana mambo mengi sana. Na mimi pia hili shamba natamani liwe mali yako na ulimiliki. Lakini kwa upande wangu mimi sasa hivi sina pesa hata senti 5. Naomba unielewe Mayongo.
Uwezo. Hivi kweli unaweza ukashindwa kunisaidia ndugu yangu? Sawa. Mimi najua hela unayo, ila hutaki kunisaidia. Haina shida.
Lakini Mayongo.
Poleni sana kwa matatizo yanayowakabili.
Asante sana mganga. Ndio maana leo nimekuja na familia yangu hii. Nadhani kuna kitu unaweza kutusaidia kutokana na matatizo tulionayo.
Nayajua na nimeyaona matatizo yenu. Binti, matatizo yanayokusumbua ni kama vile unayafahamu.
Hamna, mimi sijui lolote mganga.
Mganga, mdogo wangu huyu hajui chochote. Ndio maana nimemleta hapa ili uweze kumsaidia mganga. Naomba utusaidie.
Kuonyesha mimi mganga Kiza sijawahi kubahatisha katika kazi zangu. Nitawaonyesha.
Shengero mami, shengero, oya ye shengero mami. Shengero mami, shengero, oya ye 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 shengero mami, shengero, oya.
Angalia hapo.
Mjomba, mjomba. Na wewe mwenye kama uchochoro wako ingilia kari yako.
Mume wangu, wewe masiala kuwa basi.
Mjomba.
Yaani mjomba anapenda masiala huyu.
Nishamzoea shangazi. Ni kawaida.
Sasa mjomba, umetuita mimi na mke wangu. Ulikuwa unasemaje?
Ni kweli mjomba. Kuna kitu nataka niwaambie. Maana uko unapenda kunishauri kuhusu kuoa.
Sawa sawa.
Sasa na mimi nikakaa nikajifikiria, nikaona kwa nini huu ushauri anaonipa mjomba sifanyie kazi. Sasa mjomba, katika pita pita zangu kuna sehemu nimepata mchumba.
Mchumba?
Ndio shangazi.
Mungu, sasa nimekuwa. Sasa mjomba, ushaongea naye au unasema tu?
Yaani mimi nishaongea naye kabisa.
Na vipi kuhusu familia yake, eh? Na yeye mwenyewe tabia zake, umemchunguza?
Na wafahamu vizuri.
Msichana mwenyewe ni nani huyo?
Hata wewe pia shangazi unafahamu. Hata mjomba hapo pia familia yao anaifahamu vizuri.
Na yeye anaifahamu.
Ndio.
Familia ya nani hiyo?
Familia mzee Tobo Tobo hapo chini.
Oh. Hongera sana mjomba.
Asante shangazi.
Yule binti ana heshima, afu ana malezi bora kabisa.
Na ni kweli shangazi, asante.
Au unaonaje mume wangu?
Sasa mjomba, hapo unaniweka njia panda. Sawa? Toboa Tobo ana watoto hawa wawili wa kiume.
Wawili.
Eh? Lakini ana mtoto huyo wa kike.
Mmoja.
Sasa unataka kuniambia kuna mgeni amekuja pale kwa Toboa Tobo wa kike?
Hapana.
Sasa mume wangu kashakwambia binti wa Toboa Tobo. Hujaelewa wapi mume wangu?
Kwa unataka kuniambia kale kabinti keupe kazuri kazuri
Huyo huyo mjomba.
na kama kukubalia?
Ndio yule ambaye anaitwa Angelina.
Yaani mume wangu sasa siku yenyewe hapa kijijini. Hey, yaani vijana nitagawa mwenyewe na kadi naanza kugawa. Au unaonaje mume wangu?
Na kuhusu mahali, sawa mjomba, tuachie mimi na mke wangu, sawa?
Kweli mjomba?
Mke wangu tutauza lile shamba kule bondani.
Usijali mume wangu.
Na kuhusu sasa masuala ya ndoa, tunamgaragaza yule ng'ombe tunamwekeza kwa mwanampina.
Huyu ni mtoto wa wifi yangu.
Si unajua sisi watu tunapenda masuala ya
Mjomba naye.
Unaona nani siku yenyewe mume wangu? Yaani ni humu.
Yaani hapo ndio unanichanganya kabisa mjomba.
Hadi jamani mimi mo ndani.
Aya aya. Sasa mjomba, sawa? Hapo umeniheshimisha. Sawa? Umeniheshimisha. Kwanza ukikaoa kale hamna haja sijui ya mataa, sijui manani mamishuma, sijui makoroboi topa. Maana kale kale kanatosha kumulika ni keupe. Yaani kuhusu masuala ya ndoa itapita. So unajua wewe ni mjomba.
Kweli mjomba.
Na mjomba ni mama. Mimi ni mama yako.
Sasa mjomba, Acha mimi niende kijiweni.
Ete.
Unajua tangia asubuhi sijaonana na marafiki zangu kule.
Hai, hamna shida.
Eh.
Yaani ondoa wasiwasi.
Haya mjomba.
Haiwezekani. Eh? Yaani inawezekanaje? Eh? Mtoto wa juzi awe mtoto mzuri kama yule, eh? Hapo mimi niwe mke wangu, eh? Mweusi kama chungu cha kupikia makande, eh? Huoni kama akimuoa yule nikiwa naye barabarani wanasema Babu Kicheko hajui kutongoza, hmm? Amezidiwa na mjomba wake, ameoa mwanamke mzuri. Haiwezekani. Yani ngaha lazima nifanye kitu hapa. Ah, wala si ndo yemera. Mimi ndo Babu Kicheko, lazima nifanye kitu hapa.
Mpenzi wangu Angel, ni muda mrefu tupo kwenye mahusiano.
Abe.
Najua unanipenda na mimi nakupenda pia, lakini kwa nini nikikugusia kuhusu kukutana mimi na wewe kimapenzi hautaki kabisa? Shida ni nini Angel?
Samsoni, nakupenda pia, lakini haraka haraka haina baraka, vumilia.
Unamhofia nani lakini Angel? Hmm? Kumbuka kuna mwanamke nayempenda zaidi yako. Nitakufika tu nionee huruma.
Samsoni, usichokijua ni kwamba usichana wangu mimi nimemtunzia mume wangu atakayenioa. Kwa hiyo vumilia.
Kweli?
Kweli ndio.
Ah, hapo nimeanza kukuelewa. Maana hata mimi nimeshamwambia mjomba kuhusu kila kitu, na muda si mrefu tutakuja kutoa mahari kwenu.
Kweli eh?
Kweli? Vipi kuhusu wewe, ushawapa taarifa nyumbani kwenu?
Bado sijawaambia, labda sasa hivi nikienda nitawaambia.
Kweli?
Eh.
Jitahidi basi, usisahau.
Sawa, mi naomba niende, maana niliagizwa kule shambani, lakini nimeona nipitie kwanza kwako afu ndo niende shambani.
Kweli?
Eh.
Basi sawa, lakini jitahidi na wewe kule waambie, usije ukanifelisha.
Haya, sawa. Bye.
Umenitoa jikoni, una mazungumzo na mimi. Haya, uongee. Mwanangu, niambie tu, mimi ni mama yako. Niambie mwanangu.
Mama, mimi nimepata mchumba.
Eh? Nimepata mchumba. Mwanangu. Eh? Unaniambiaje mwanangu?
Ma, mimi nimepata mchumba.
Asante Mungu. Asante Mungu mwanangu. Umepata mchumba. Asante mwanangu. Mwanangu. Wa wapi huyu mchumba?
Unamfahamu mama?
Namjua.
Ndio.
Familia yake
pia unawajua.
Mwanangu.
Ni Samsoni yule wa kwa Babu Kicheko.
Ah, yule kijana mwenye mwanya.
Eh, huyo huyo.
Lakini familia ni nzuri mwanangu. Mungu asante Mwenyezi Mungu. Sasa mwanangu, hapo inatakiwa ujilinde, ujitunze, ujiheshimu, kwa sababu hatua ya kupata mchumba ni hatua ya wewe kwenda kuitwa mama. Umesikia mwanangu?
Sawa mama, mimi nimekusikia.
Umenielewa?
Ndio.
Usiniaibishe mwanangu.
Hamna, siwezi.
Hauwezi kweli? Ndio. Kweli na mimi naamini hawezi kuniaibisha. Ah, mtoto wangu wewe. Ah, hey. Asante Mungu.
Angelina.
Abe.
Nakuona umependeza mama.
Shikamoo mjomba.
Ashikamoo ya nini bana? Eh? Unataka kuninyima nini? Wewe niambie mambo vipi? Safi. Imeisha. Hapo mimi sio mjomba wako. Usiniite mjomba, sawa?
Mjomba, mbona sikuelewi?
Angelina, kiukweli kutoka kwenye moyo wangu, sawa? Mimi nakuhitaji. Na sio kwamba nakuhitaji tu, mimi nakupenda. Unanielewa? Na sio kukupenda tu. Mimi nataka nikuoe, uwe mke wangu. Sawa? Nikubalie mama.
Babu, inakuwaje unaniambia maneno kama hayo na wakati unajua kabisa mimi ni mchumba wa mkwe wako?
Angelina, Angelina, Angelina nakuita mara tatu. Eh? Hivi Samson atakupa nini? Eh? Yule hana lolote. Ukiangalia kuanzia maisha yake yote, kuanzia kula, kuvaa, kuoga, kulala, ananitegemea mimi. Eh? Akikuoa utaenda kuteseka. Nikubali mimi handsome boy. Eh? Kwanza mimi bado kijana mdogo. Sema tu mandevu na maumvi yameniwahi kwa sababu ni ya ukoo. Unaona bado? Wewe unafikiri mimi nimezaliwa mwaka gani? Eh? Mimi mwaka 2000. Nimezaliwa 2000. Nikubali mama, nikupe maisha.
Samahani mjomba. Kwa hilo halitowezekana. Samahani, naomba niende.
Angelina. Angelina. Unaona bana? Angelina. Ai. Hii ni dharau. Eh? Yaani mimi bado naongea, yeye anaondoka. Huoni kama kuna watu wameniona kwa mbali. Wataka wanasema Babu Kicheko amezengolewa, eh? Katoto kazuri kamemkataa. Hii ni ngoja nimuonyeshe kazi. Haiwezekana nizalilishe.
Samson.
Vipi?
Mbona sikuelewi? Toka umesema unakuja nyumbani kutoa mahali. Mbona sikuoni?
Hivi nikuulize swali. Hivi kipindi nakuja kukuchumbia, nilikuwa ni mimi na akili zangu timamu au nilikuwa nimerogwa?
Kwani unasema hivi?
Hivi wewe ukijiangalia una hadhi ya kuwa na mimi kweli? Mimi hadhi yangu mabinti wa Mambele huko, sio wewe tena. Alafu mimi na mpango kwenda mjini. Nikija kurudi narudi na chombo nyingine, sio wewe uliopakiana pakiana kama hivyo kama wewe. Kwanza naona kama unanipotezea muda.
Samson.
Wewe usinizoee kabisa. Tena koma kabisa.
Punguzeni pressure. Msiwe na wasiwasi. Hapa mpo kwa mganga Kiza, kiboko ya matatizo yote katika ulimwengu.
Mganga, nitapona kweli?
Usijali, matatizo yako yanakwenda kuisha.
Mganga, naomba umsaidie mdogo wangu. Kama unavyomuona, wewe ndio tegemeo letu, naomba umsaidie.